Asante sana kabisa Mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama kwa mara nyingine. Mimi ni Timu Mbea numero 1 Dewilo Kalubula Mr. Bana Tompola ambaye kujia tena kwa mara nyingine hii katika Umbea Kwetu TV. Nikwambie ndo Mbea mwenzangu kama unavyotizama hapa. Shukrani sana kwa subscribe 380, sio kazi rahisi, ni kazi ya kuwashukuru nyinyi wa Mbeya ambao mnakuwa mnatupatia support hiyo. So unapenda kujua Mbea mwenzangu, kwanza nizungumzie swala la muziki wa hapa kwetu nyumbani, na nitakuwa nagusia msanii TOOKELLY alipotoka kwenye Vodacom Best of the Best. Msanii aliweza kutanda sana kabisa kwenye media na kuongea mengi zaidi yanayomkabili katika swala la muziki, na baada ya hapo aliweza kuahidi show na ambayo ilifanyika pale Grand Lac katika tarehe 6 na tarehe 7. Msanii huyo hatukujiamini kama ni nini zaidi kilichompatia nguvu hiyo. Huenda alipokuja aliweza kupata kile kitita ambacho kilimrizia aweze kufanya mambo yake yanayomhusu yeye. Aliahidi show na show kweli ilifanyika, lakini kwenye show hiyo kulikuwepo na mwaliko wa msanii wa Visionary Team ambaye ni Mr. Lab. Lakini kwenye show hiyo tulijaribu kupekunya pekunya, huenda tutamwona msanii huyo, lakini hatukumuona. Na baada ya hapo kilichotugairi zaidi, baada ya kumaliza show, msanii aliweza kujielekeza Bujumbura, ambapo palikuwepo show ya Harmonize kutokea kule Tanzania. Hatujajua kwamba ni kitita kilichoingia kwenye show hiyo ya tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa 8. Hatujui kwamba ilikuwa ni pesa iliyoingia hapo ndio iliweza kumpatia mafanikio hayo ya kujipeleka. Na huyu ni msanii ambaye tunamzoea sana kwa collab. Hatujajua ameenda huko kutoka Kalemi kwenda Bujumbura kwa kibure tu, huenda anaenda kutuletea kitu fulani ambacho hajapenda kukiongea, maana ni mzee wa kufanya matendo mengi na sio kuongea sana kama tunavyomjua sisi wa Mbeya. Asante sana kabisa Mbeya mwenzangu, ni hayo. Na kwa sasa yupo zake Burundi, tunafikiri ndani ya wiki hii atakuwa anarejea, lakini atakaporejea sisi wa Mbeya tutakuwa tunachukua nafasi ya kumdokoza ili tuweze kupata mawili matatu, nini safari yake ya kutoka Kalemi kwenda kwenye show ya Harmonize. Je, ilikuwa tu ni kutizama show na kumuona Harmonize au ilikuwa pia ni tusubirie collab? Waambia wenzangu, nafikiri tutakaporudi basi tutapata nafasi hiyo ya kumtizama na kumsikia ili tuweze kujua mengi zaidi. Shukrani Mbeya mwenzangu, ilikuwa ni hayo katika swala la muziki na uzuka kuhusu msanii TOOKELLY ambaye sasa hivi yuko zake Burundi. Nafikiri tuko pamoja sana. Nikukumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, usisahau kulike video zetu na kucomment video zetu. Alamsiki.